Abiria wanaotumia barabara inayounganisha mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara wameshindwa kuendelea na safari baada ya magari kukwama katika kijiji cha Chipite wilayani Masasi kutokana na ujenzi wa kalavati unaoendelea. Abiria waliokwama ni wale wanaotoka mkoa wa Ruvuma, Masasi na Nachingwea kwenda mjini Mtwara, Lindi pamoja na Dar es Salaam. MCL Digital imeshuhudia magari mbalimbali yaliyokwama na baadhi ya abiria walikuwa na haya ya kusema.
Kipindi cha kifuku wasitengeneze madaraja kama haya. Sasa unaona adha ilivyokuwa kubwa hii. Watu toka saa 12 abiria, magari ndio kama hayo, vitu vingine vitaloa ambavyo havistahili kuloa. Kwa hiyo ndio imeshakuwa hapa. Serikali hiyo inatoa hela mapema. Kiangazi watengeneze madaraja haya, masika watu wapite. Sasa ndio tunapata shida kama hii hapa.
Hii adha ni kubwa na ishatokea hapa, maanake abiria tumekaa na unavyoona magari, msongamano wa watu, chakula shida, kwa mvua kibao.
Na mvua kibao.
Kwa tunachoomba hapa sasa hivi ni ushirikiano, labda serikali iangalie ili kwa kina tuweze kuondoka.
Kila mwaka yani. Sababu hii ni sehemu ndogo sana hii hapa. Tunaonewa kwa sababu sisi watu wa kusini huko hamna mtu wa kutusemea. Ni kila siku tunaonewa. Kila jambo sisi watu wa kusini, kila kitu wa kusini yani ovyo tu kama kitu tunapojionea kama hivi yani. Nini unafanya? Ingekuwa kama kaskazini wangekuwa wanafanya mambo kama haya.
Aidha, katika tukio hilo limepelekea msafara wa waziri wa maji Mhandisi Isack Kamwelwe kusitisha ziara yake ya mkoani Lindi na kuelekea wilayani Newala. Nikiripoti matukio kutoka Mtwara, Haika Kimaro, MCL Digital.